Amen, haleluya. Basi taenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Asante Yesu kwa ajili ya muda huu, tunataka kujifunza neno lako ambalo litatuingiza kwenye maombi. Baba, asante, naomba tufundishe, tueleweshe katika jina lako Mungu, amen. Sema: Bwana Yesu, nifungue ufahamu, nipate kuelewa sawa sawa. Sema: Bwana Yesu, fungua akili zangu, nipate kujua sawa sawa. Amen. Sasa leo tutajifunza somo ambalo ni mwendelezo wa somo tulilojifunza huko nyuma jana, ambalo lilikuwa nasema mjue Yesu vizuri. Jana tukaishia point namba 5 ambayo ilikuwa inasema kwamba Yesu kama Mungu. Tukasema kwamba Yesu ni Mungu aliyevaa mwili. Kwa hiyo ule mwili ndo Yesu. Sawa? Ila kichomo ndani yake ni Mungu. Na ndiyo sababu akaitwa mwana wa Mungu. Manake ule mwili na roho iliyoko ndani yake vilizaa kitu kinachoitwa mwana wa Mungu. Sasa Yesu kama mwana wa Mungu tukaona jana, tukaangalia pia pointi zingine ambazo Yesu kama Mwokozi, pia tukaona pointi ambayo ilikuwa inaitwa maisha na mafundisho ya Yesu ndo kila kitu, ndo ramani halisi ya mwanadamu, kwamba mwanadamu vile Yesu alivyofundisha ndo wewe unatakiwa uishi vile vile, ndo Mungu alikuwa amekusudia wewe uishi. Kwa hiyo tukaona pia Yesu na upendo wake jinsi ulivyo mkubwa. Kwa hiyo leo tutamalizia na pointi kadhaa za mwisho ambazo ya kwanza ni Yesu kama Mungu. Kama una Biblia hapo, fungua Yohana 10:30 ambayo inasema mimi na Baba tu umoja. Yesu apewe sifa. Sasa kwenye lugha za Kiyahudi ukisema mimi na Baba tu umoja, haimaanishi kwamba sisi tuna umoja. Ilikuwa inamaanisha kwamba sisi ni kitu kimoja. Ukiniona mimi umemwona Baba. Yesu apewe sifa. Ndio maana kwenye Yohana 14:6 ukianzia pale chini pale juu, Yesu akawaambia mitume kwamba mimi napoenda mnapajua. Filipo akawa anamuuliza uliza, mwisho wa siku akamwambia sisi hatujui, tuonyeshe Baba. Akawashangaa akasema, jamani, aliyeniona mimi amemwona Baba. Sawa? Kwa hiyo Yesu ndo Mungu mwenyewe, lakini ni levels za kiufahamu, mpaka ajifunue kwenye hiyo level ndo utamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema mimi na Baba tu umoja, manake yeye ndiye Mungu. Sawa? Wakolosai 2:9 inasema kwa kuwa katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Sio, unaelewa? Kwamba katika Yesu ndo Mungu, yani Mungu mzima mzima yupo ndani ya Yesu. Kwa maana yake Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Kwa tunaposema kwa jina la Yesu, maana yake ndio maana mapepo yanakimbia kwa sababu yeye ndo Mungu mwenyewe. Amen. Yohana 1:1-3 inasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Yesu ndiye aliyeumba vyote tunavyoviona. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukisema ninamwamini Yesu, jua kabisa kwamba hakuna pepo, hakuna jini, hakuna kitu kitakachokushinda hata siku moja. Yaani ukiujua ukubwa wa Yesu alionao, ukijua Yesu uliyemwamini, hautakamatwa na nguvu za giza tena. Hakuna chochote kitakachokukamata kwa jina la Yesu. Pointi ya 6, Yesu na kusulubiwa kwake. Isaya 53:5 inasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichuburiwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Sasa Kama Yesu alivyopigwa, sisi tumepona. Kwa nini adui aendelee kututesa kwa sababu kama tunamwamini Yesu? Kwa kumbe adui hatakiwi kututesa. Magonjwa hayatakiwi kututesa. Shida hazitaki, kwa sababu Yesu alivyopigwa, alipigwa kwa ajili yetu. Zile adhabu tutakayo tuingie sisi, yale magonjwa, shida zote alitulipia pale msalabani. Kwa wewe kupona ni halali yako, kuwa mzima, kuwa huru, kutosumbuliwa na nguvu zozote ni halali yako. Yesu apewe sifa. Haleluya. Mathayo 27:35 inasema, wakamwaga damu yake, kisha wakagawana nguo zake, wakazipigia kura. Kwa nini walizipigia kura? Kwa nini walipigia nguo za Yesu kura? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ilikuwa ni taarifa ya ufalme, kupiga kura kwamba anastahili hastahili. Kwa hiyo Yesu aliteswa, alipata shida, changamoto zote ili sisi tufanyeje? Tuwe salama. Kwa upepo hatakii tena kukusumbua. Yaani unatakiwa kabisa ujue kwamba hatakiwi, hakuna chochote, hakuna agano, hakuna nani anatakiwa kusumbue, kwa sababu wewe tayari Yesu alishakulipia. Hakuna chochote wanachokudai wewe. Hawakudai chochote kwa jina la Yesu. Haudaiwi chochote kwa jina la Yesu. Asije shetani akakwambia anakudai. Umeshamwamini Yesu, hakuna mtu anayekudai chochote. Tuko pamoja? Kwanza unatakiwa ushangae. Petro wa kwanza 2:24, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, ili kwamba tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake tu mliponywa. Kwa hiyo ukiangalia hapa inatufundisha kwamba Yesu kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona. Kwa sababu gani? Dhambi zetu zote alizichukua. Kwa unapomwamini Yesu, unapomkubali Yesu, jua kabisa kwamba dhambi haudaiwi tena, hauhukumiwi tena. Yale yote ya kale yameshakwisha kupita. Wewe ni kiumbe kipya, hauhukumiwi. Kama ulifanya dhambi, jua kabisa kwa sababu umemwamini Yesu, wewe ni kiumbe kipya. Usirudie tena hayo maisha, sawa? Tuko pamoja? Anza kuishi kwenye maisha mapya. Anza kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, maisha ya kukataa dhambi, maisha ya kukataa uovu. Haleluya. Tunaenda kuangalia kipengele kingine cha saba kwa habari ya ufufuo wa Yesu. Mtu asikudanganye, Yesu alifufuka. Mathayo 28:5-6 inasema, yule malaika akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa kuwa najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwa kuwa amefufuka kama alivyosema. Tuko pamoja? Kwa kama Yesu alifufuka, amini na wewe mambo yako yaliyokufa lazima yafufuke, kwa sababu yule Roho aliyemfufua Yesu anakaa ndani yako. Hakuna kitu kufa kwenye maisha yako. Hakuna chochote chenye uhalali wa kufa. Mahusiano hayatakiwi kufa, ndoa haitakiwi kufa, biashara haitakiwi kufa, watoto hawatakiwi kufa, maisha yako, yaani uchumi wako hautakiwi kufa, kwa kuwa Yesu aliyekufa msalabani alifufuka ili chochote kilichoko ndani ya maisha yako kiwe hai kwa jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza 15:20-22. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la hao waliolala mauti. Kwa kuwa kama mauti ilivyo kwa mtu mmoja, kadhalika kwa mtu mmoja ufufuo wa wafu. Yohana 11:25. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Haleluya, haleluya. Amini leo, siku moja, hata kama utalala mauti, jua wewe ni uko hai kwa Yesu. Maanake Yesu atakapokuja kufufua wafu, utaenda naye mbinguni. Usiogope kifo, usiogopeshwe na yeyote, asikuogopeshe chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliomwamini Yesu hutaki kulia kwamba oh, sijui mauti, no. Amini kwamba mimi nikifa ninabadilika tu mwili, natoka duniani naingia mbinguni. Tuko pamoja? Kuanza kufurahi kwamba okay, hatima yako ni nzuri. Furahia kwamba unapoelekea ni pazuri zaidi, kwamba uko duniani kutimiza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu likiisha, unaenda zako mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumalizie na kipengele cha mwisho ambacho kinasema Yesu atarudi tena.
Kufanya nini? Matendo 1:11. Wakasema, enyi wana wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama juu mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atakuja vivyo hivyo kama mlivyomuona akienda zake mbinguni. Ufufuo 22:12, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mathayo 24:30, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo kabila zote za dunia zitapiga kifuani, nazo zitamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Rafiki, Yesu anarudi. Yaani hivi ninavyokuambia, dalili zote ziko tayari. Kila kitu kilichotabiriwa tayari. Tuko pamoja. Kwa hakikisha unaishi maisha matakatifu sana. Yesu anarudi. Yesu anakuja. Yaani si hivi ninavyokuambia, nilikuwa nafuatilia mitandaoni, nafuatilia, naomba Mungu anasema, yaani huu mwaka huu ukipita. Yaani tupo kwenye dalili siku za mwisho, mwisho, mwisho. Kwa hiyo hakikisha unafanya vyote unavyovifanya, jua Yesu anarudi. Hakikisha unamtumikia Mungu kwa bidii. Usilale, jitafutie taji. Ishi kama mtu ambaye hapa ni mgeni. Acha kujiachia haya maisha, hapa sio kwako. Tuko pamoja. Bwana asifiwe sana. Ishi maisha matakatifu. Epuka michanganyo, kwa sababu ipo siku utatoa hesabu. Ipo siku utasema ulikuwa wapi, ulifanya nini hapa duniani wakati una uhai. Kwa usiwe na chenga chenga nyingi ambazo mwisho wa siku utakuja kulia na kusaga meno. Yesu apewe sifa. Jitahidi sana kadri uwezavyo kumwishia Mungu, kuishi maisha matakatifu mbele za Mungu, ili Yesu anaporudi leo au kesho uende naye mbinguni. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nimshukuru kwa ajili ya neno hili. Tuingie kwenye maombi sasa leo. Tukaombe kwa bidii. Tukaombe kwa bidii. Yesu apewe sifa. Sema, Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Haleluya, haleluya. Amen. Ni wakati mwingine tena ambao tutaenda kufanya maombi. Tutaanza maombi yetu rasmi na tutaanza maombi ya kujiungamanisha na Mungu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nitakuongoza sala ambayo hiyo sala utanirudia kwa maneno machache, alafu tutaendelea kuomba pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe ni Baba yangu, ninakuamini. Wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninakupokea e Bwana ndani ya moyo wangu, ukanitakase kwa damu yako ya thamani, ukanisafishe njia zangu zote, nipate kuwa hai, nipate kuwa huru, nafsi yangu na roho yangu pia. Rejesha uzima ndani ya maisha yangu, rejesha uhai kila eneo la maisha yangu, kila kilichokufa kwenye maisha yangu kikawe hai. Nifanye wa kipekee, nifanye wa tofauti, nipe bidii ya kufanana na wewe, nipe bidii ya kuomba, nipe bidii ya kusoma neno lako, nipe bidii ya kukujua. Jifunue kwenye maisha yangu, nipate kukujua, nipate kukuelewa, nipate kukuishia wewe, katika jina lako Yesu Kristo. Nifunike kwa damu yako, niatamie kwa nguvu zako, niatamie kwa uwepo wako, malaika zako wakanizingire kila upande, wakanilinde kila eneo, katika jina lako Yesu, amen. Amen. Basi wakati huu tutaanza kuomba sasa. Utakuwa unaomba pamoja na mimi. Amen. Wakati huu tutaenda kuomba hitaji ambalo unalo binafsi, hitaji ambalo unalo. Unahitaji gani mbele za Mungu? Kabla hujapeleka hitaji mbele za Mungu, anza kuomba Mungu rehema zake ziwe juu yako. Anza kumshukuru Mungu kwanza. Tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzima ambayo Mungu amekuwa pamoja na sisi.
Mshukuru kwa uhai, mshukuru kwa rehema zake, mshukuru kwa kuendelea kukulinda mpaka leo, kwa kuilinda familia, kwa kulinda watoto, kwa kulinda kazi zako. Anza kumshukuru Mungu hapo ulipo. Sema, Mungu ninakushukuru. Aya, twende tukaombe mbele za Mungu, twende wote katika jina la Yesu Kristo. O rabashanda rabakoria bosika bayanda rikabakama kebiamando robosi patabababe rebekama koria bosi pataya. Yesu ninakushukuru e Baba, ninakutukuza kwa ajili ya siku nzima ambayo umemlinda huyu mtoto wako, ambayo Mungu umempigania, ambayo Mungu umemshindia, umemvusha vitu vingi, umemlinda na mambo mengi, umemwepusha vitu vingi. Yesu ninakushukuru Bwana, asante kwa ajili ya maisha yake, asante kwa ajili ya njia zake, ni katika jina lako Mungu li hai. Asante pia kwa ajili yangu Baba robo shatababababe, ninakushukuru e Bwana karabashanda rabakoriaba. Asante Mungu kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya kila kitu e Bwana. Asante Mungu kwa ajili ya familia yake, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya wazazi wake. Mungu ninakushukuru e Bwana, pokea sifa na utukufu. Mungu ninakutukuza ribo shatabakoriaba. Asante kwa ajili ya kazi zake, amekuwa na mambo mengi. Mungu ninakushukuru Bwana kwa kumwepusha na vingi. Oh, haleluya, haleluya! Mbingu zako Mungu li hai zitukuzwe zaidi. Asante Yesu. Baba, pokea sifa. Baba Mungu uliye mbinguni, liinuliwe jina lako kwa uzima na afya ambazo umeziachilia ndani ya mtoto wako huyo, ni katika jina lako Mungu. Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua, Baba ninakubariki katika jina lako Bwana. O rabababababe rika maka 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 rebeshata bakoria ba. Yesu ninakutukuza Bwana, Yesu ninakutukuza Bwana, Yesu ninakuinua Bwana. Karabashanda rabakoria ba rika maka maka maka. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwambia Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. O rabashanda rabakoria ba lima kama kama me, katika jina la Yesu ali hai. Mwambie Mungu asante, mwambie Yesu asante. O rabakoria ba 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 lima kama koria ba. Yeye ndiye asili ya uhai wetu, yeye ndiye asili ya nguvu zetu, yeye ndiye neema yetu, yeye ndiye kibali chetu, yeye ndiye kila kitu, vyote ulivyo navyo ni yeye. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu ninakushukuru. Endelea kumtukuza Mungu ali hai. Oh, rabashanda rabakoria ba rima kama kama me rebeshata bakoria. Maadui walikutafuta lakini hawakukuweza, hawakukuweza katika jina la Yesu, kwa kuwa neema ya Mungu ilikuwa juu yako, kwa kuwa ufalme wa Mungu uko pamoja na wewe. Karabashanda rabakoria rima kama kama me ribosata bakoria. Mshukuru Mungu kwa ajili ya riziki alizokupatia siku ya leo. Karabashanda rabakoria. Mshukuru Mungu kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kila kitu. Ora makama kobia, kwa ajili ya amani, kwa ajili ya neema. O kabaka makama me rimanda rababememea riboko mie mama rebeshata bakoria ba rima kabako mie maya rebesata bakoria ba remememame rinko mosata baya lememema kobia mayata rebeshata bakoria me rimosata bakamakama. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu umeniwezesha leo, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Oh. Ninauona ufalme wa Mungu uko hapo, unaarabashanda rabakoria. Yesu yuko hapo, malaika zake wako hapo. Usiogope chochote, endelea kumwambia Yesu asante. Mwambie Yesu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya siku nzima. Oh, rabashanda ramakomianda riboba ya makemia rebebebe kobimabaya ribo shatabakoria maya rima satabababebe karabashanda rabakoria. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, asante kwa kunipa usiku mwingine. Oh, rabakoria ba, ni wengi walitamani kuona usiku wa leo lakini hawakuona. Ni wengi walitamani kuona weekend ya leo, wengine hawakuiona. Katika jina lako Bwana, uabudiwe Jehova, uinuliwe Jehova, utukuzwe Jehova, katika jina lako Mungu li hai. Enda kumwambia Mungu asante, mwambie Mungu ninakushukuru, mwambie Mungu ninakutukuza, mwambie Mungu utukuzwe sana, hakuna mwingine zaidi yako. Oh, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya kila kitu. Mungu ninakushukuru Bwana, Mungu ninakutukuza Bwana, Mungu ninakuinua Bwana. Oh, rabashanda rabakoria ba rima kama kama yepeta rebeshata bakoria ba ribobobobobo rabashama makobiana, katika jina la hai, mwambie Yesu aanze kuinuliwa sasa. Ni wakati sasa wa kuanza kumwinua Yesu ndani ya familia yako. Ni wakati wa kuanza kumwinua Yesu ndani ya maisha yako.
Korabashata bakoriaba. Sharti Yesu ainuliwe, ndipo vitu vikubwa vitokee kwenye maisha yako. Sharti Yesu ainuliwe, ndipo maajabu yatokee kwenye familia yako, ndipo maajabu yatokee kwenye maisha yako. Mwambie Yesu inuliwa Bwana, mwambie Yesu julikana, julikana kila eneo la maisha yangu. Oh rabakamakoriaba, mwambie Yesu inuliwa Bwana, mwambie Yesu inuliwa Bwana. Oh rabashanda rabakoria riba kama kama meme rebe kama koriaba, mwambie Yesu inuliwa Bwana, mwambie Yesu inuliwa Bwana, mwambie Yesu inuliwa Bwana. Oh rabababababa rima kama koria bosika, mwambie Yesu inuliwa, mwambie Yesu inuliwa Bwana, kila eneo la maisha yangu, iwe ni kazi zangu, iwe ni familia, iwe ni kila eneo, iwe ni kila eneo. Mwambie Yesu wangu inuliwa, mwambie Yesu julikana Bwana, mwambie wa Bwana. Oh, haleluya! Yesu akinuliwa uzima unapatikana. Yesu akinuliwa tunakuwa huru. Yesu akinuliwa vilivyopotea vinarejeshwa. Kila chochote, kila nguvu za adui zinatoweka kwenye maisha yetu. Mwambie Yesu inuliwa Bwana, mwambie Yesu inuliwa Bwana, ujulikane nani kwenye maisha yangu. Mwambie Yesu moto wako Bwana uanze kuwaka, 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 uanze kuwaka. Rabakamakoria ribobobosetebemakoria. Katika jina Yesu aliye hai, kama kuna nguvu za giza, kama kuna mahali popote araba kama koria, iwe ni popote ambapo nahisi kuna nguvu za giza, kuna mamlaka za giza, kuna uwezo wa giza, mwambie Yesu julikana leo, mwambie Yesu julikana Baba, mwambie Yesu julikana kwenye hizo nguvu za giza Baba, tuone mwanaume ni nani, tuone ni nani mshindi, tuone ni nani mwenye uweza. Mwambie Yesu julikana, mwanaume wa wanaume, Mungu mwenye mamlaka. Mwambie Yesu moto wako na uwake kila eneo, na uwake kila eneo, na uwake kila eneo, kila eneo la maisha yangu. Mwambie damu ya Yesu, damu yako Bwana ikawake, ikang'are, ikatawale kila eneo la maisha yangu. Enda kumwita Yesu, mwambie Yesu julikana Bwana, mwambie Yesu julikana Mungu aliye hai, mwambie Yesu julikana kila eneo, mwambie Yesu julikana kila mahali, mwambie Yesu julikana. Wanaonichezea, wanaonitafuta wakujue wewe ni nani e Bwana, wakujue Bwana, vilivyoharibika kwenye maisha yangu vikujue. Anza kumwambia Yesu julikana Jehova, julikana Mungu unayeinua. Wanaonicheka leo, wanaonizeba leo, wanaonikoga leo, mwambie Yesu julikana, oh, kwamba wewe ni Mungu unayeinua, Mungu unayefanikisha, Mungu unayebariki, Mungu unayetenda. Arebeka makomema, anza kumwambia Yesu inuliwa, inuliwa maishani mwangu, baraka zako zionekane, uzima wako uonekane, ushindi wako uonekane katika jina la Yesu. Rababababa rima kama komiama ribo satabakoria rebeka makobiama ribo satabababa lima kama kama me ribo satabakaria. Mwambie Yesu inuliwa Bwana kila kona maisha yangu, ujulikane wewe ni nani, uonekane wewe ni nani. Oh Yesu, mwambie inuliwa, mwambie Yesu onekana, mwambie Yesu julikana kila eneo la maisha yangu, mwambie Yesu tenda Bwana katika jina Yesu, mwambie Yesu tawala kila mahali nilipo, kila eneo nilipo, mwambie Yesu tawala katika jina Yesu Kristo aliye hai. Oh rabashanda rabakoriabo riba baba baba rebeka makoriaba. Tunamalizia, tunaenda kumaliza, tunaenda kumaliza. Anza kumwabudu Yesu, mwambie Yesu wewe ni Mungu mkuu, mwambie Yesu wewe ni Mungu unayetosha, mwambie Yesu wewe ni Mungu unayefungua watu, mwambie Yesu wewe ni Mungu mkuu, mwambie Yesu ninakuabudu Bwana, mwambie Yesu ninakutukuza Bwana. Oh rabashanda rababa riba kama kama beba rebeshata bakoriama lima kama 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 rebeshata baba bakobia. Mwambie Yesu Baba, ninakuabudu wewe ni mwaminifu, ninakutukuza wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu usiyeshindwa. Mwambie Yesu julikana Bwana, mwambie Yesu julikana Bwana, mwambie Yesu julikana Bwana, Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye mamlaka. Oh rabashanda rabakoria, endelea kumpigia Yesu makofi, endelea kumpigia makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Yesu asante, asante kwa ajili ya wakati huu, asante. Tunaingia kwenye wakati mwingine tena, tunaingia wakati mwingine, wakati wa maombi ya vita, wakati wa kufunguliwa, wakati wa uponyaji, wakati wa kuwekwa huru, wakati wa uponyaji, wakati wa kufunguliwa, wakati wa kuwekwa huru katika jina Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, kila mahali adui alipoweka kambi kwenye maisha yangu akaachia kwa jina la Yesu. Sema akaachie kwa jina Yesu. Sema achia adui kwa jina la Yesu. Sema adui achia kwa jina Yesu.
Sema achia kwa jina la Yesu. Kila mahali ulipo nikamata. Sema achia kwa jina la Yesu. Achia afya yangu. Sema achia uzima wangu. Sema chomoka kwa jina la Yesu. Sema chomoka, achia. Sema achia afya yangu. Sema achia uzima wangu. Sema toka shetani. Sema toka mapepo. Sema toka mapepo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka pepo. Toka pepo. Toka pepo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Tumepewa mamlaka katika jina la Yesu ya kuondoa kila nguvu za giza, ya kumwambia shetani apige magoti, ya kumwambia shetani afyate mkia. Sema enyi mapepo, sema enyi mapepo, popote pale mlipo, popote pale mlipo, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia njia zangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, achia, toka maishani mwangu. Rudia tena, toka maishani mwangu, toka kwenye biashara zangu, achia hatima yangu, achia moyo wangu, achia fikra zangu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kilichopo ndani yangu, kila pepo uliyeko ndani yangu, sema achia nafsi yangu, sema achia maisha yangu, sema toka kwa jina la Yesu, sema toka kwa jina la Yesu, sema toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia familia yangu, achia ndoa yangu, achia maisha yangu. Sema toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Utakuwa unarudia anachokizungumza. Ninamwona adui ameshindwa, adui ameshindwa. Rudia anachokizungumza. Kila minyororo inayonivuta nyuma, inayotaka nisisogee, inayotaka nisistawe, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu. Achia hatua zangu kwa jina la Yesu. Achia njia zangu kwa jina la Yesu. Achia hatima zangu kwa jina la Yesu. Sema enyi minyororo, sema enyi minyororo msiotaka nisonge mbele, msiotaka niingie kwenye ndoa, sema achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Chomoka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Sema roho za kurudishwa nyuma, roho za kurudishwa nyuma, roho za kurudishwa nyuma, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, achia familia kwa jina la Yesu, achia ndoa kwa jina la Yesu, achia hatua zangu kwa jina la Yesu. Sema ninawasha moto kila mahali Mapepo mnaponitafuta mlipo, sema popote mlipo, ninawasha moto, ninapiga moto, nawateketeza kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai. Tunaenda sasa, tunaenda kuomba kwa habari ya mahusiano. Tunaenda kuomba. Kuna mapepo ambayo yanashikilia mahusiano. Sema pepo, sema pepo, popote ulipo, na kupiga kwa moto kwa jina la Yesu. Ninakuvunja kwa jina la Yesu, na kuteketeza kwa jina la Yesu, na kuharibu kwa jina la Yesu. Achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia moyo wangu, achia mambo yangu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye maisha yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Sema pepo uliyeshikilia nafsi yangu, uliyeshikilia maisha yangu, na kuapisha kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu. Sema enyi roho za kurudisha nyuma, msiotaka nifanikiwe, popote pale mlipo, sema nazipiga madhabahu zenu, nazivunja madhabahu zenu, naziteketeza kwa moto, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nateketeza kwa moto, kwa damu ya Yesu aliye hai. Nawateketeza kwa moto, kwa damu ya Yesu aliye hai. Shika moyo wako hapo ulipo, tena kukufungua. Kama kuna chochote bado kimebaki ndani yako kitakuachia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Kila minyororo iliyokufunga katika ulimwengu wa roho, achiwa kwa jina la Yesu, achiwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, achiwa kwa jina la Yesu, achiwa kwa jina la Yesu. Kila mahali ulipolishwa vitu kwenye ndoto, unayeota ndoto mbaya, unayeota vitu vibaya, achiwa kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka jini, achia nafsi yake. Roho za kichawi zilizokamata maisha yako, zilizoshika hatima yako, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu. Moto, moto kila mahali. Nazungumza na roho yako, chochote ulicholishwa kitatoka kwa jina la Yesu. Karabashana rabakoria rima kama kama bea robosha tabakoria ba rima ndaramakoria bosipa rama kama kama me lima mama mama mebaya rama kama kama baba zepeta rimo satabakoria ma robo satabakori baya rima mama mama rika makome maya repesete bekoria bo lima ndaramakoria bo reme kama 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 rimo satabakoria rima satamakomia lememe kama rimo satabakoria lememe rabakama kama keme rimo satabayanda lemekemeke mamamu rebeshata makomiana rimo satabakamakoya rimo satabakoriama lebebebebebo rima mama meba lemekama kama meba remeshatabakoria toiga kwa jina Yesu, ondoka kwa jina Yesu, toiga kwa jina Yesu, harama kama mamaya rima komemaya rebeka makomema funguka kwa jina Yesu, achia nafsi yake, achia maisha yake, toiga kwa jina Yesu, Toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Chomoka popote ulipo, achia nafsi yake, toweka kwa jina la Yesu, achia maisha yake, toweka kwa jina la Yesu, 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 toweka kwa jina la Yesu. Popote pale ulipo, ninakuapisha kwa jina Yesu. Haijalishi nani kakuleta, imekuwa kwaje, navunja mikataba yako, achia maisha yake, achia roho yake, achia mambo yake, achia leo. Ni moto kila eneo ulipo, moto, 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 rababa mama kememua rimo satabakamae rebeka makoreba lima mama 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 komemaya rima kama kememe reme mama mama rima kama kemema. Toweka, toweka popote pale ulipo, enyi nguvu za kigiza, enyi nguvu za uovu, karababababea, popote pale mlipo, nawapisha kwa jina Yesu, nawapisha kwa jina Yesu. Rima kama mea rebesa tabakoria ba, achia nafsi yake, achia popote pale katika jina Yesu hai, achia, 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 na achia moto kwenye madhabahu zenu, nateketeza moto kwenye nguvu zenu, na achilia moto kwenye mambo yenu. Popote pale mlipo, nawapiga moto, nateketeza madhabahu zenu, naunguza, naunguza kwa jina la Yesu hai. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu hai. Rima kama me rebesa tabakoria rima mama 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 rebe kama koria, naachia moto, naachia moto, achia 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 moto kwa jina la Yesu hai, na kuteketeza kwa jina la Yesu hai, na kuteketeza moto, moto, moto kwa jina la Yesu hai, moto, achia, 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 moto, moto, popote pale ulipo, popote pale mlipo, nawapisha kwa jina la Yesu hai, popote pale mlipo, nawapisha kwa jina la Yesu hai, moto, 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 achia, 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 toweka, ondoka, chomoka, achia, achia, moto, moto, rabakamakemea katika jina la Yesu hai, popote pale mlipo, popote pale mlipo, kila nguvu za uovu, kila nguvu za giza, popote pale mlipo, popote pale mlipo, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, nawapisha kwa jina la Yesu hai, popote pale mlipo, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Karabashana rabakoya rika makoriabo rabashana ramakoriaba rika makamakemia. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine sasa tutaenda kuomba kwa habari ya uchumi, kwa habari ya fedha, kwa habari ya kazi, kwa habari ya ustawi. Oh, rababababa. Tunakuomba kwa habari ya ustawi. Tunakuomba kwa habari ya ustawi katika jina la Yesu hai. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mahali mlipoweka mipaka nisistawi, nisisonge mbele, enyi nguvu za uovu, katika jina la Yesu hai, mipaka mliyoweka naivunja kwa damu Yesu, naivunja kwa damu Yesu, naivunja kwa damu Yesu, katika jina la Yesu hai. Mipaka mliyoweka, mipaka mlioniwekea, mipaka mliyoweka, naivunja kwa damu Yesu. Sema naivunja kwa damu Yesu. Sema nastawi kila mahali. Sema ninang'ara kila mahali, ninaangaza kila mahali. Sema sikamatiki tena. Sema sishikiki tena. Sema kwa jina la Yesu hai, mambo yangu yanastawi. Ninaachilia ulinzi kwenye kazi zangu, ninaachilia moto kwenye biashara zangu, ninaachilia ulinzi kwenye mambo yangu. Sema kwa jina la Yesu hai. Sema kwa jina la Yesu hai. Sema kila giza mlioliweka kwenye biashara zangu, kwenye kazi zangu, naachia moto mahali popote kwa jina la Yesu hai. Kwa jina la Yesu hai. Toeka giza, toeka giza.
Tuika giza. Sema kila mahali giza lilipokaa, giza liliposimama kwenye maisha yangu, kila mahali roho ya kutokustawi ilipoondoka kwenye maisha yangu, sema kwa jina la Yesu hai. Sema ninajivika roho ya kustawi, kila nitakachokifanya kikastawi. Sema kazi zangu zikastawi, maisha yangu yakastawi, mahusiano yangu yakastawi, biashara zangu zikastawi. Sema mipango yangu ikastawi. Sema kwa jina la Yesu hai ninastawi. Sema kwa jina la Yesu hai ninastawi. Sema kila madhabahu isiyotaka nistawi na iwashe moto kwa jina Yesu. Sema achia maisha yangu kwa jina Yesu. Sema achia jina langu kwa jina Yesu. Achia hatua zangu kwa jina Yesu. Sema popote mlipo, kila madhabahu za kuzimu zisizotaka nistawi, sema achia kwa jina Yesu. Sema achia kwa jina Yesu. Achia kwa jina Yesu. Achia kwa jina Yesu. Achia kwa jina Yesu. Haleluya, haleluya. Sema ninawasha moto kila mipaka walioniwekea ili nisistawi. Sema ninateketeza kila watu waliotumwa kunizuia ili nisistawi. Sema mtu yeyote, madhabahu yoyote iliyosimama kunizuia nisistawi, naipiga moto. Sema naiteketeza kwa jina Yesu. Sema naiharibu kwa jina Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, popote mlipo, nawapiga moto, nawateketeza kwa jina Yesu. Popote mlipo, sema natangaza moto kila eneo la maisha yangu, natangaza ulinzi kila eneo la maisha yangu. Sema ninastawi kwa jina la Yesu. Sema ninang'ara kwa jina la Yesu. Kila mipaka aliyoniwekea ya kustawi naivuka kwa jina la Yesu. Naivuka kwa jina la Yesu. Naivuka kwa jina la Yesu. Sema ninavuka kwa jina la Yesu. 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 Sema kila eneo ninastawi kwa jina la Yesu. Iwe ni mashambani, iwe ni mjini. Sema kila eneo roho ya kustawi ikatawale kila mahali mpaka nikubali. Sema ardhi ikanipe ushirikiano. Sema anga ikanikubali, ikafunguke nikastawi, ikafunguke nikastawi. Sema anga ikafunguke nikastawi. Sema milango minne inayoleta riziki za watu, milango minne inayoleta riziki za watu kwenye kila eneo ikafunguke kwa ajili yangu, ikalete riziki zangu, ikalete kustawi, ikalete kuongezeka. Sema ninavuta watu waje kwa ajili yangu, waje kwa ajili yangu, kwa jina Yesu aliye hai. Watu waliokusudiwa na Mungu kuniinua, kunishika mkono, waje kwa jina Yesu. Sema njoo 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 kwa jina Yesu. Sema ninakataa watu wasio sahihi walioletwa na adui kunirudisha nyuma. Sema ninakataa watu wasio sahihi walioletwa na adui kunirudisha nyuma, kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai. Ninawafukuza maishani mwangu, nawafukuza maishani mwangu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninajivika roho ya kustawi, ninajivika roho ya kung'aa, roho ya kuangaza, roho ya kung'ara, nikaonekane, watu wakanione, watu wakanione, nikastawi kama vile Yesu nyota yake ilivyoangaza, na mimi kwenye mambo yangu nyota ikaangaze, mambo yangu akang'are, nikastawi sana, kila ninachokifanya kikafanikiwe katika jina la Yesu haya. Sema ninakataa kila madhabahu ambayo haitaki nifanikiwe. Sema ninaiteketeza kwa jina Yesu. Sema ninaiharibu kwa jina Yesu. Sema ninaivunja kwa jina Yesu. Naiharibu kwa jina Yesu. Naiharibu kwa jina Yesu. Naiteketeza kwa jina Yesu. Sema ninaharibu kila madhabahu, kila madhabahu Isiyotaka nifanikiwe, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, neema ya kustawi ikawe juu yangu. Sema kwa jina la Yesu, e Bwana Yesu, nipe kustawi, nijaze kustawi, nipe kung'aa, nipe kuangaza, nipe ufahamu, nipe uelewa. Sema e Bwana Yesu, nipe akili za kuona fursa, nipe akili za kustawi, nipe akili za kutokushindwa, nipe uwezo wa kuongoa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, tawala kwenye mambo yangu. Sema Bwana Yesu, achilia ustawi, achilia ongezeko, achilia neema, achilia baraka, achilia ustawi. Oh rabashatabakoria, anza kuomba neema ya kustawi kila eneo, kwa kila jambo, omba neema ya kustawi. Sema Bwana Yesu, nijaze neema, nipe neema. Sema Bwana Yesu, nipe neema kila eneo, kila eneo, iwe ni wilaya, iwe ni mkoa, iwe ni eneo. Mungu nikastawi, mipaka niliyowekewa nikaivuke, nikastawi zaidi, nikang'are zaidi, nikapande zaidi, nikaangaze zaidi, kila eneo. Haleluya! Kuna wengine hapa umezoea kustawi tu eneo fulani, mwisho wako wa kustawi ni eneo fulani, mwisho wako wa kuongezeka ni eneo fulani. Leo tunakataa, haitakiwi kuwa hivyo. Unatakiwa ustawi kila eneo, unatakiwa ustawi kila eneo. Sema Bwana Yesu, kila eneo nikastawi, mipaka ya eneo ikavunjike, madhabahu inayonizuia nisistawi kila eneo ikavunjike. Sema kwa jina la Yesu, kila eneo ninamiliki, ninastawi kila mahali, ninastawi kila mahali, biashara zangu zinastawi kila mahali, mambo yangu yakastawi kila mahali. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninastawi kila mipaka, naivunja, naivunja. Anza kuita fedha sasa. Unaweza kustawi lakini fedha isikujie. Anza kuita fedha, fedha ikakujie, fedha ikakutafute, Mungu akakufanyie jina. Ninakuombea kwa jina Yesu, endelea kuzita fedha. Sema Mungu, achilia fedha zipite mikononi mwangu kwa ajili ya ufalme wako. Mwambie Mungu leta fedha, mwambie Mungu nipe fedha, mwambie Mungu leta fedha kwa ajili ya ufalme wako, ili jina lako itukuzwe, ili nisapoti ufalme wako. Mwambie Mungu leta fedha, mwambie Mungu nipe fedha, mwambie Mungu leta fedha, mwambie Mungu ruhusu fedha. Karabashana rabakoria, tunapokonya kila chochote cha adui alichoiba maishani mwetu. Karabashata bakoria, Mungu milango ya fedha ikafunguke kwa ajili yako wewe unayeomba na mimi, milango ikafunguke, milango ikafunguke, ukastawi sana, familia yako, nyumba yako, marabakamakoriaba ikawe ni kama chemichemi, ukastawi sana, ukang'are sana, ni katika jina Yesu. Rima kama mama meba aribo satabakoria, ukastawi sana, ukang'are sana, ni katika jina Yesu Kristo aliye hai. Ni nyakati za kustawi, ni nyakati za kung'ara. Haleluya, haleluya. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ustawi. Enda kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunipa roho ya kustawi, kwa kunipa neema ya kustawi, kwa kunipa uwezo wa kustawi, kwa kunipa uwezo wa kustawi katika jina Yesu Kristo. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumwambia Mungu asante, endelea kumwambia Mungu ninakushukuru. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Tunaingia tena hatua nyingine, tunaingia tena sehemu nyingine kwa jina la Yesu, tunaingia tena sehemu nyingine kwa jina la Yesu. Oh, rabashanda rabakuriaba, unaenda kuomba juu ya ulinzi wa familia. Juu ya ulinzi wa familia. Anza kuomba ulinzi wa familia katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ufalme wako uje katika familia yangu mahali nilipo. Sema Bwana Yesu, ufalme wako uje mahali nilipo, katika familia yangu, katika mipaka ya familia yangu. Sema moto wako ukatawale, sema ulinzi wako ukatawale, sema nguvu zako zikatawale, sema malaika zako wakatawale. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, tawala maeneo haya, tawala maeneo haya. Sema mbingu zako Bwana Yesu katawale. Sema achilia ulinzi kila kona ya familia, kila kona ya nyumba yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yeyote atakayekuja kunitafuta usiku wa leo, kunitafuta usiku wa leo, sema ninaachilia moto, ninaachilia moto juu yake. Sema ninamteketeza, sema namteketeza kabla hajanigusa, sema kabla hajanigusa, sema kabla hajanigusa, ninaachilia moto juu yake popote pale alipo, iwe ni nguvu chafu, iwe ni nguvu chafu. Sema popote pale mlipo, ninawapiga kwa moto, ninawaharibu kwa moto. Nyinyi mnaokuja usiku kunitafuta kwa jina Yesu, sema ninawapiga kwa moto, sema nawateketeza kwa jina Yesu aliye hai. Sema ninawawasha moto, sema ninawateketeza popote mlipo, sema popote mlipo, ninawasha moto, ninawateketeza, ninawaangamiza, ninawaharibu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema hamtanikamata, ninaachilia moto. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninateketeza kila madhabahu, madhabahu za giza zinazonitafuta usiku. Sema ninaangamiza, sema ninaharibu, ninakataa kwa jina Yesu. Tabia ya kukamatika, sikiliza, ninakataa kwa jina Yesu, ninakataa kwa jina Yesu, ninakataa kwa jina Yesu. Sema kwa jina la Yesu, popote pale mlipo, ninaachilia moto, nawateketeza, ninawafunga kwa jina Yesu, ninawafunga kwa jina Yesu. Sema popote mlipo, ninawasha moto juu yenu, ninawateketeza. Sema popote mlipo, sema popote mlipo, ninawaharibu, ninawateketeza kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, naweka malaika zako kila eneo, kila mahali katika maisha yangu, kabla mtu mbaya hajanikamata akashambuliwe na malaika. Sema ninaweka moto kila eneo la maisha yangu. Sema kabla mtu mbaya hajanikamata akashambuliwe. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninateketeza, ninateketeza, ninateketeza kila mtu mbaya anayekuja kwenye maisha yangu kuniletea ubaya, kuniharibia, kuniharibia. Sema kwa jina la Yesu, popote ulipo, ninakuteketeza wewe mtu mbaya uliyezoea kuharibu mambo yangu, kuharibu familia yangu, kuharibu mambo yangu. Sema popote ulipo, sema popote ulipo, wewe unayekosesha amani familia yangu, wewe unayeharibu familia yangu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninaachilia moto juu yako. Sema ninakuteketeza kwa jina Yesu. Sema ninakuharibu kwa jina Yesu. Sema wewe roho mbaya, sema wewe roho mbaya, sema wewe roho za kiajenti, sema wewe wakala wa kuzimu unayekuja usiku kuharibu maisha yangu, kuharibu maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, popote ulipo na kuteketeza. Sema kwa jina la Yesu, popote ulipo na kuangamiza, ninakuharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema enyi nguvu za kuzimu, sema enyi nguvu za kichawi, sema enyi wachawi mnaosumbua maisha yangu, mnayehangaisha maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, popote mlipo, nawasambaratisha kwa moto, nawapiga kwa moto, nawaharibu kwa moto, nawateketeza kwa moto. Sikiliza, sisi ndo tunaotakiwa kururu na kudominate, kutawala kila eneo. Hakuna pepo kuzimu, hakuna jini, hakuna yeyote atakaye kukamata tena, hakuna chochote kitakacho kukamata tena. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, popote pale mlipo, popote pale mlipo, na wauosha kwa moto, na wateketeza kwa moto, na waharibu kwa moto. Sema popote mlipo, enyi madhabahu, enyi madhabahu, enyi madhabahu mnaonitafuta ili nisisonge mbele, mnaonitafuta ili niendelee kudhalilika, mnaonitafuta ili niendelee kuteseka, katika jina la Yesu aliye hai, sema na uwashe moto madhabahu zenu, sema naziteketeza nguvu zenu, sema wote majoka, joka la jini mahaba unayekuja kunitafuta ili niharibie, sema wewe jini mahaba mbwa unayenitafuta ili niharibikiwe, sema nakupiga kwa moto popote ulipo, sema nakuteketeza kwa moto.
Sema nakuteketeza kwa moto. Sema achia maisha yangu. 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 Popote pale ulipo, popote pale ulipo, e jini mahaba, e nguvu za kuzimu unayenitafuta, sema nakupiga kwa moto. Sema nakuteketeza kwa moto. Sema nakuharibu kwa moto. Sema achia nafsi yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninakupiga kwa moto, nakupiga kwa moto, nakupiga kwa moto. Sema utakapokuja na kuteketeza kwa moto. Sema popote pale ulipo, ninakuteketeza kwa moto. Sema kitanda changu naachilia damu ya Yesu. Sema kitanda changu naachilia damu ya Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu. Sema nyumba yangu yote naachilia moto. Sema familia yangu yote naifanya kuwa moto. Sema chumba changu chote naimwaga damu Yesu. Sema naalika uwepo wa malaika, naalika uwepo wa malaika kila eneo kwenye familia. Sema kwa jina la Yesu natangaza uhai, natangaza furaha, natangaza neema, natangaza baraka, natangaza uzima, natangaza uzima ndani ya familia yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema ee Roho Mtakatifu, sema ee Roho Mtakatifu, tawala familia yangu, tawala nyumba yangu, rejesha amani, rejesha furaha, rejesha ushikamano, rejesha unganiko. Sema ee Roho Mtakatifu, kila mahali, kila mahali, kila mahali kuliko na shida, sema Roho Mtakatifu, rekebisha Bwana. Sema Roho Mtakatifu, tawala Bwana. Sema Roho Mtakatifu, onekana Bwana. Sema Roho Mtakatifu, onekana Bwana. Sema kwa jina Yesu aliye hai. Sema kwa jina Yesu aliye hai. Ninaomba roho ya ustawi ndani ya familia yangu. Ninaomba roho ya ustawi ndani ya nyumba yangu. Sema nyumba yangu ikawe malango ya mbingu, malaika wakatawale, ufalme wa Mungu katawale, uwepo wa Mungu katawale, katika jina Yesu aliye hai. Sema ninawakabidhi watoto. Sema ninawaombea watoto popote pale walipo. Sema popote pale walipo. Sema popote pale walipo. Sema popote pale walipo. Sema popote pale walipo. Ninawafunika kwa damu Yesu. Ninawalinda kwa damu Yesu. Ninawatunza kwa damu Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kule waliko ninawafunika kwa damu Yesu. Ninawalinda kwa damu Yesu. Nawalinda kwa damu Yesu. Sema popote pale walipo wakafunikwe na nguvu za damu Yesu. Sema kwa jina la Yesu, adui asiwakamate, mapepo akashindwe. Sema kwa jina Yesu aliye hai, ninawanasua. Sema ninawanasua. Sema ninawanasua. Sema ninawanasua kila mahali walipokamatwa na adui, waliposhikiliwa na adui. Sema adui, achia maisha yao. Sema achia maisha yao. Sema achia maisha yao kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai. Sema kila madhabahu inayowafuatilia wakaachiwe kwa jina Yesu, wakaachiwe kwa jina Yesu. Sema ee Bwana Yesu, wape kustawi, wape hatima njema, wape baraka, wape neema, wape ushindi, wape ukuu, Wape neema. Sema ee Bwana Yesu, wastawishe kielimu, wakawe na hatima njema, wakafike mbali. Oh Bwana Yesu, wastawishe kila mahali, wastawishe kila mahali. Sema wainue kila mahali, wabariki kila eneo. Sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, wafanikishe kila mahali, wafanikishe kila eneo, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu. Sema ee Bwana Yesu, wape neema, uwainue kiufahamu, uwainue kielimu, uwainue kila eneo. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, uwape akili njema. Haleluya, haleluya. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ombi hili. Mwambie Yesu asante kwa kunitendea. Mwambie Yesu asante kwa kunisikia. Mwambie Yesu asante kwa baraka zako. Mwambie Yesu asante kwa uweza wako. Mwambie Yesu asante kwa neema yako. Mwambie Yesu asante kwa uweza wako. Karabashandarabakoriaba. Asante Mungu uliye hai. Asante Mungu mwaminifu. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu unayetosha. Katika jina Yesu aliye hai. Tunaingia kwenye hatua nyingine tena. Tunaingia maombi mengine. Haleluya, haleluya. Tunaingia maombi mengine tena. Oh, rabashanda rabakoriaba. Rika makama koriaba. Endelea kumshukuru Mungu hapo ulipo. Mwambie Mungu asante. Tunaenda kuombea kupata ndoa. Tunaenda kuombea kupata ndoa. Tunaenda kuomba Mungu akupe ndoa, akusaidie uoe na kuolewa katika jina Yesu aliye hai. Oh, rabashanda rabakoria, jiandae. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, nipe ndoa. Nipe ndoa. Nipe ndoa. Sema Bwana Yesu, nipe ndoa. Ninaomba neema ya kupata ndoa. Ninaomba neema ya kupata ndoa. Sema Bwana Yesu, nifanyie wepesi. Fanya wepesi, unipe ndoa. Unipe ndoa kwa jina lako Mungu. Sema kwa jina la Yesu. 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 Ninakuomba Bwana, nipe ndoa. Ninaomba neema ya kupata ndoa. Ninaomba kibali cha kupata ndoa. Ninaomba neema ya kupata ndoa. Sema ee Bwana Yesu, tengeneza njia pasipo na njia. Fanya njia pasipo na njia. Sema ee Bwana Yesu, umesema si vyema mtu awe peke yake, utamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ukasema mwanaume atamwacha baba na mama, ataambatana na mke wake. Sema Bwana Yesu, nipe kuambatana na mwenza wangu. Sema Bwana Yesu, nipe kuambatana na mwenza wangu. Sema Bwana Yesu, nipe kuambatana na mwenza wangu. Sema Bwana Yesu, nipe mahusiano yaliyo bora. Nipe mahusiano yaliyo bora. Nipe mahusiano yaliyo bora. Fungua milango ya fedha. Fungua milango ya fedha. Utufanyie wepesi Bwana. Tuingie kwenye ndoa. Tuingie kwenye ndoa. Sema ee Bwana Yesu, nifanyie wepesi. Sema ee Bwana Yesu, nifanyie wepesi. Nijaze neema. Nijaze neema. Nijaze neema. Nikapate kibali. Nikastahili kwa mwenza wangu. Tukawe na ndoa yenye amani. Tukawe na watoto wenye furaha. Tukawe na watoto wenye amani. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, nijaze neema. Nijaze neema. Nijaze neema. Nijaze neema. Nijaze neema. Nijaze neema ya kupata ndoa, ya kuwa na ndoa iliyo bora, ya kuwa na ndoa yenye amani, ya kuwa na ndoa yenye furaha. Sema Bwana Yesu, ninaomba ndoa. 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 Sema ee Bwana, kila kizuizi, kila agano, kila nguvu inayonizuia nisiingie kwenye ndoa, naivunja kwa jina Yesu. Sema navunja kwa jina Yesu. Navunja kwa jina Yesu. Navunja kwa jina Yesu.
Sema navunja kila mnyororo unaonishikilia nisiingie kwenye ndoa. Kwa jina Yesu uvunjike, kwa jina Yesu uvunjike, kwa jina Yesu uvunjike, kwa jina Yesu ali hai. Omba fedha, omba Mungu akupe fedha, mwambie Yesu. Omba kwa mwenza wako Mungu akupe fedha, na kwako pia Mungu akupe fedha. Mwambie, sema Bwana Yesu, achilia fedha katika maisha yangu, achilia fedha katika maisha yangu niweze kuingia kwenye ndoa. Nipe kazi bora, nipe neema ya kustawi katika jina Yesu ali hai. Oh Bwana Yesu, nipe fedha, ongeza kipato changu katika jina Yesu ali hai. Oh haleluya! Ni wakati sasa utenda kuomba maagano yote ambayo yamekuzuia usiingie kwenye ndoa, maagano ya watu uliokutana nao huko kimwili, sema ninavunja kwa jina Yesu, sema ninaharibu kwa jina Yesu kila agano linalonizuia nisiingie kwenye ndoa, kila agano linalonizuia nisiingie kwenye ndoa. Sema kila agano niliyoagana huko nyuma, iwe ni agano la maneno, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia njia zangu, achia mwenendo wangu kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai, kwa jina Yesu aliye hai. Sema ninavunja kwa damu Yesu kila agano lililonikamata. Sema navunja, anza kuvunja. Sema navunja kwa jina la Yesu. Sema navunja kwa jina la Yesu kila maagano mabaya yanayokukataza wewe usiingie kwenye ndoa katika jina la Yesu aliye hai. Iwe ni agano lolote lile chafu, agano chafu lolote, ulienda kwa mganga, ulifanya nini, agano lolote linalokuzuia katika jina la Yesu aliye hai, livunje hilo kwa jina la Yesu, liharibu hilo kwa jina la Yesu, livuruge kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu. Karabashanda rabakoria rima kama kama beba rebeshata bakoria bosika rimanda rabosete makoria ba rabashanda rabakoria bosika lika makama kobima yatabasete ribosha tabakoria bosika bayanda. Endelea kuvunja kwa jina la Yesu, endelea kuharibu kwa jina la Yesu. Teketeza hayo maagano yote, teketeza hayo maagano yote. Enda kumwombea mwenza wako mahali popote alipokamatwa. Kama upo kwenye mahusiano, anza kuombea mwenza wako, anza kuombea mwenza wako. Sema ninakufungua kila mahali uliposhikwa, kila mahali ulipokanyagwa, kila mahali uliposhikwa, nafsi yako naifungua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninakufungua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakuweka huru mwenza wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema huyu aliyekukamata nampiga upofu. Sema nawafarakanisha kwa jina Yesu. Sema nawachanisha kwa jina Yesu. Sema kila mahali ulipokamatwa na kufungua kwa damu Yesu. Sema na kuweka huru kwa damu Yesu. Sema kwa jina Yesu aliye hai, achiwa kwa jina Yesu. Sema achiwa kwa jina Yesu. Sema achiwa kwa jina Yesu. Sema achiwa kwa jina Yesu. Kila mahali mwenza wako alipokamatwa, tena kutuma moto. Yeyote aliyemkamata katika ulimwengu wa roho, madhabahu yoyote, tunaenda kuiteketeza kwa moto. Sema kwa jina la Yesu, kila madhabahu iliyomkamata mwenza wangu, iliyomkamata mwenza wangu, naipiga kwa moto, naipiga kwa moto. Sema naipiga kwa moto. Sema naiteketeza kwa moto, ikaishiwe nguvu, isiwe na uweza wa kumkamata tena. Sema kwa damu ya Yesu ninamweka huru kila eneo alilokamatwa, akili zake, fahamu zake, uelewa wake, akili zake. Sema namfungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakufungua wewe, mtaje kwa jina, mtaje kwa jina. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Kila mara ulipokamatwa, awe nani aliyekukamatwa, Sema kwa jina la Yesu aliye hai na kufungua. Sema kila nguvu ya kushika ndani ya moyo wako, usinifikirie mimi, usiniwaze mimi. Sema kwa jina la Yesu aliye hai na kufungua. Sema kwa jina la Yesu aliye hai na kuweka huru. Sema kwa jina la Yesu aliye hai na kufungua. Sema kwa jina la Yesu aliye hai na kuweka huru. Sema kila mahali ulipokamatwa, wewe mwenza wangu aliyekukamata, ninaachilia roho ya mafarakano katikati yenu. Sema ninaachilia roho ya mafarakano kwa jina la Yesu. Msielewane hata siku moja. Sema ninakupiga upofu, usimwone mtu mwingine aliye bora kuliko mimi. Sema ninakuvuta tena maishani mwangu kwa jina la Yesu. Sema ninakuleta tena maishani mwangu kwa jina la Yesu. Sema njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Moyo wako njoo kwangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ninakuita kwa jina la Yesu. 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 Sema ninakuita popote ulipo, eneo lolote ulipo, mahali popote ulipo. Sema eneo lolote ulipo, nakuita kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Rudi kwa jina la Yesu aliye hai. Rudi kwa jina la Yesu aliye hai. Rudi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, sijawahi kupoteza chochote. Sema sitokupoteza. Sema sitokupoteza. Sema sitokupoteza. Ama zangu ama za hizo madhabahu, lazima Yesu wangu aonekane. Nakuita kwa jina Yesu, kwa jina Yesu aliye hai. Sema njoo kwa jina Yesu. Sema njoo kwa jina Yesu. Anza kumuita sasa. Mwite kwa jina la Yesu popote pale alipo, eneo lolote alipo, mwite kwa jina la Yesu. Mwite kwa jina la Yesu. Mwambie rudi kwa jina la Yesu. Mwambie njoo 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 kwa jina la Yesu. Kila mahali ulipo, mwambie njoo kwa jina la Yesu. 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 Ninakufungua akili zako. Ninakupa nuru ndani yako. Nakupa nuru ndani yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Sema moyoni mwako, nafasi yangu ilifunikwa, nisionekane, nisipendwe. Sema kwa jina la Yesu. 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 Mahali popote ulipokamatwa, mahali popote uliposhikiliwa, ninakufungua kwa damu Yesu. Ninakufungua kwa damu Yesu. Ninakuweka huru. Ninakuweka huru. Ukawe huru kwa jina Yesu. Ukawe huru kwa jina Yesu. Ukawe huru kwa jina Yesu. Sema kwa jina Yesu aliye hai, ninakurudisha kwangu. Ninakuleta kwangu. Ninakuita kwangu. Njoo kwa jina Yesu aliye hai. Rudi maishani mwangu. Rudi kwa jina Yesu. Rudi kwa jina Yesu. Rudi kwa jina Yesu. Rudi kwa jina Yesu. Sema mahali popote ulipo, yeyote aliyekukamata, chochote kilichokukamata kinakurudisha. Unarudi tena. Unarudi tena. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo, eneo lolote ulipo, ninakurudisha kwa jina Yesu. Sema njoo tena. Rudi kwangu kwa jina Yesu. Rudi kwangu kwa jina Yesu. Ukaniwaze mimi peke yake. Ukanifikirie mimi peke yake. Kwa jina Yesu aliye hai. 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 Sema ninakurudisha. Sema ninakurudisha. Sema ninakuita. Popote ulipo. Popote ulipo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Anza kujiosha kwa damu Yesu. Sema ninajitakasa. Ninajifungua. Kila kifungo nilichokuwa nimefungwa, najifungua kwa damu Yesu. Nikapendwe zaidi.
nikakubarike zaidi, nikathaminiwe zaidi, nikaonekane wa thamani, kibali changu kikaongezeke, akanipende zaidi, akanifikirie zaidi. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba e Bwana akanipende zaidi, akanifikirie zaidi, katika jina la Yesu. Asiwepo mwingine wa kunireplace, wa kukaa nafasi yangu. Sema asiwepo mwingine wa kukaa nafasi yangu. Sema asiwepo mwingine wa kukaa nafasi yangu. Sema asiwepo mwingine wa kukaa eneo langu. Sema ninakataa kila yeyote atakayeletwa na adui kunireplace, kunivika nguvu mbaya, nazirudisha kwake. Sema nazirudisha kwake. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema ee Roho Mtakatifu, nipe hekima, nipe uelewa, nipe ufahamu namna kuishi naye, namna kuenenda naye. Sema Roho Mtakatifu, nipe ujuzi, nipe akili, nipe neema, nipate kujua namna kuishi naye, nipate kuelewa ni nini hasa nifanye. Sema Roho Mtakatifu, nipe ujuzi, nipe uelewa, nijue namna kuhangaika naye, nijue namna kuishi naye, nijue namna kufanya ili nimshike zaidi. Sema kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, ninakukaribisha Bwana, ukawe msaada wangu, ukawe msaidizi wangu katika mahusiano yangu, katika jina lako Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Katika jina Yesu Kristo aliye hai, tutaenda sasa zaidi, tutaenda kuomba, tutaenda kuomba, tutaenda kuomba kwa habari ya kazi. Wewe ambaye unahitaji kazi, wewe ambaye unahitaji kazi, wewe ambaye unahitaji Mungu akupe kazi, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu ninakupatia kazi kwa jina la Yesu, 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 ninakupa kazi kwa jina la Yesu, ninakupatia kazi kwa jina la Yesu, ninakupatia kazi kwa jina la Yesu. Ukastawi zaidi, kazi zikakutafute, wakakutafute kwa jina la Yesu, ukastawi kwa jina la Yesu, ukapate kazi za ajabu, kazi zilizo nzuri ambazo yamkini hukuzitegemea. Milango ya kazi ikafunguke, watu wakakutafute. Ni katika jina la Yesu aliye hai, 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 ni katika jina la Yesu aliye hai. Ukafanikiwe sana, ukastawi sana, ukawe juu sana, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu. Ninakutamkia baraka, ninakutamkia neema, ninakutamkia uzima, ninakutamkia ushindi. Neema ya Mungu ikawe juu yako, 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 ukapate kazi, ukapate kazi. Ni katika jina la Yesu, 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 ni katika jina la Yesu. Milango ya kazi ikafunguke, milango ya kazi ikafunguke, ukapate kazi kirahisi, ukafanikiwe sana, ukapate kazi kirahisi, kazi zikakutafute, ukastawi kwa namna ajabu, ukapate fedha, ukang'are kile eneo. Ni katika jina la Yesu ninakutamkia ushindi. Milango ya kazi ikafunguke, mahali popote mageti yalipokuwa yamekufunga usipate kazi, na afungua yote kwa jina la Yesu, kazi zikakutafute, milango ikapatikane katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Tunaenda kumaliza na ombi letu la mwisho. Haleluya. Anza kuombea mahusiano yako na Mungu. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Yesu, nipe mahusiano mazuri na wewe, nipe mahusiano mazuri na wewe, nipe mahusiano mazuri na wewe. Mwambie Bwana Yesu, nipe mahusiano mazuri na wewe, nitembee katika njia zako, niishi maisha yanayokupendeza, niishi maisha yaliyo mazuri. Mwambie Bwana Yesu, nipe kukua kiroho, nipe kuongezeka kiroho, nipe kukujua wewe zaidi, nipe kupenda kuomba, nipe kupenda kusoma neno lako. Mwambie Bwana Yesu, nipe kukujua wewe zaidi. Mwambie Bwana Yesu, nipe kuishi maisha matakatifu. Mwambie Mungu uliye hai, nipe kuishi maisha matakatifu, nipe kutembea katika njia zako, Nipe kuishi katika njia zako, nipe kuishi katika njia zako. Mwambie Bwana Yesu, utakaponistawisha sana, utakaponifanikisha sana, utakaponiinua sana, utakaponifanikisha sana, nisikuache wewe, nisikuache wewe, nisikengeuke, bali nitembee kwenye njia zako. Mwambie Bwana Yesu, nishindie majaribu, nishindie changamoto, nipe kuishi maisha matakatifu, nipe kuishi maisha yanayokupendeza katika jina la Yesu aliye hai. Oh, rabababababe rikama kama koria bosika. Mwambie Bwana Yesu, nipe kuifanya kazi yako, nipe kuwa mtoaji, nipe kujitoa. Mwambie Bwana Yesu, ni nyakati za mwisho, nipe kujitengenezea taji, nipe kujitengenezea taji, ili nitakapoondoka duniani, utakapokuja kunichukua, nili niende na wewe mawinguni, niende na taji, niende nikiwa nimevikwa taji, nipate taji ya uzima. Sema ee Bwana Yesu, nisaidie nikutumikie, ingali bado na uhai, ingali bado niko mzima, ingali bado niko mzima. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, nipe neema nikakutumikia wewe, nikakutumikia wewe, nipe neema nikakutumikia wewe. Kwa maana imeandikwa, ndugu zangu ni wale wanaofanya mapenzi ya Baba, katika jina la Yesu. Pia imeandikwa, wengi watasema tulitoa pepo kwa jina lako, lakini Yesu tawaambia, siwajui ninyi, ondokeni kwangu mtendao maovu, kwa sababu hawakutenda mapenzi ya Baba. Mwambie Bwana Yesu, nipe kuyaishi mapenzi yako, nipe kuenenda katika njia zako. Mwambie, nipe neema niishi kama upendavyo, nipe neema nitembee kama upendavyo. Mwambie Bwana Yesu, ninanyenyekea mbele zako, uniongoze maisha yangu yote, uongoze maisha yangu, uongoze njia zangu, ni katika jina lako Yesu, amen. Acha nitamke, ni wakati wa shukrani na sadaka.